Bwana asifiwe. Majina yangu ni Bishop Diana wa kanisa la United Christian Ministries. Karibu katika kipindi cha leo na kushukuru kwa kuweka muda wako kuweza kunisikiza. Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru kwa sababu wewe ni wema. Asante Jehova, ni kwa sababu wewe ni Bwana Mungu mwenye uwezo, mamlaka na hata kibali. Na kushukuru kwa sababu ya ukuu wako na ushindi. Asante kwa neema yako. Asante kwa neno la siku ya leo. Bariki na kutawala katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Nataka kuzungumzia kuhusu mahitaji tano ya msingi ya muumini. Mahitaji tano, mambo ambayo unahitaji kuyafanya katika maisha yako ndiposa utukufu wa Mungu uweze kushuka katika maisha yako. Hitaji la kwanza ni kwamba ni kusikia sauti ya Mungu. Mambo haya yanapatikana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, na uzao wa wanyama wako na mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Haya ni hitaji la kwanza ya kwamba tunahitaji kusikia sauti ya Bwana. Sauti ya Bwana utakapoisikia kwa bidii, kutunza kuyafanya maagizo ambayo Mungu anakuagiza, anasema vitu hivi vitakuandama wewe kwa sababu ya kusikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Sio kusikia tu, sikia sauti ya Bwana Mungu kwa bidii, kutunza kuyafanya maagizo anayokuagiza. Kwa hivyo maandiko yanasema kwamba utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kutunza na kufanya maagizo yake yote, atakubariki mjini, atakubariki hata na mashambani, atabariki na uzao wa tumbo lako, atabariki unapotoka na unapoingia, atabariki kapu lako la kukandia unga. Sikia, maandiko yanasema kwamba Elisha mtumishi wa Mungu akaondoka, na alipoondoka akaenda na kukawa na kiangazi. Na kulipokuwa na kiangazi mahali pale, maandiko yanasema kwamba Mungu akaweka mwanamke ambaye aliweza kumtunza, na akaweka kijito ambacho kilikuwa kimebakia na tumaji tu tudogo, na akaambia mtumishi wake, kaa hapa. Alipokaa mahali pale, maandiko yanasema kwamba huyu mwanamke alikuwa akirokota kuni ili akule hicho chakula siku hiyo na wakufe. Hao walikuwa wameona kukufa, lakini hawakuwa wameona Mungu, walikuwa wameona kukufa. Na mtumishi wa Mungu alipopita mahali pale, Mungu akamwambia, mwambie mwanamke atengeneze mkate ukule wa kwanza. Kwa hivyo nazungumza kuhusu kitu cha kwanza cha kufanya, tangulisha Mungu. Sikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu utakapoisikia utabarikiwa. Na maandiko yanasema huyu mwanamke akafanyia mtumishi wa Mungu Elisha mkate wa kwanza, akampatia na akakula. Na mahali pale alipomfanyia mkate akakula, akamwambia, na kikapu chako hakitakosa chochote. Kwa hivyo tunaona unaposikia sauti ya Bwana Mungu, kikapu chako cha kukandia unga hakitaisha. Kitakuwa hivyo na hivyo na hivyo, na Mungu atakubariki zaidi, Mungu atakuinua zaidi, Mungu atakubariki sana. Ni kwa sababu maisha yako hayatabaki kuwa vile yalivyo, ni kwa sababu ya neno moja tu, kulisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Kusikia sauti ya Bwana Mungu wako kuna ushindi. Mahali pale tunaona kwamba utakapotoka Mungu atakuongoza, utakaporudi Mungu ataachilia baraka, atakubariki hapa mjini na atakubariki pia mashambani. Atabariki uzao wako, ni kwa sababu umesikia sauti ya Bwana Mungu wako. Sauti ya Mungu ni mali ya dhamana kwa yeyote atakaye fanikiwa katika ufalme wa Mungu. Wewe umewekwa kuwa mahali pale na Mungu amekudhamini kuwa kitu cha dhamana. Kama hujajua, nataka ujue leo Mungu amekudhamini wewe mwanadamu.
Mungu amekudhamini wewe ambaye umesimama katika maisha ya kumpokea Kristo. Kwa hivyo wewe ni mtu wa dhamana sana katika ufalme wake Mwenyezi Mungu. Unachotakikana kufanya, sikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kutunza kufanya. Na kwa sababu ya hiyo unafanyika kuwa mtu wa dhamana katika ufalme wa Mungu. Pili, tunaona kwamba kama tutaweza kusikia sauti ya Mungu na kutii, maisha yetu yatabadilika kwa njia ya kimungu. Njia ya kimungu, sio njia ya waganga, sio njia ya walevi, sio njia ya usherati, sio njia ya kufuata pesa, ni njia ya kimungu. Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu kwa bidii kutunza maagizo yake. Ingine tunaona kwamba sauti ya Mungu ni sauti yenye nguvu zaidi ambayo tunaweza kutumia ambayo tunaweza kukutana nayo. Sauti ya Mungu ina nguvu. Ukisikia sauti ya Mungu, kila kitu, minyororo inakatika, magonjwa yanaisha, vitu vyote vinabadilika, vitu vibaya vinaisha. Mungu anasimama kukutetea na hata kukuinua katika maisha yako. Ni kwa sababu umesikia sauti ya Bwana Mungu wako. Na sauti ya Bwana Mungu wako itakuwezesha wewe kuenda mbali, itakuwezesha kufunguliwa, itakuwezesha kubadilika hata kimawazo na hata mwili wako utabadilika. Ni kwa sababu nguvu za Mungu zimeingia ndani mwako, umesikia sauti ya Bwana Mungu wako, umetunza maagizo ya Bwana, umeenenda katika njia za Mungu, na Mungu amesimama pamoja na wewe kukutetea. Kuanzia leo na tuweze kusikia na kutii sauti ya Mungu. Iwapo tutasikia tu sauti ya Mungu kila wakati, kuanzia leo nazungumza kuhusu leo, tukisikia sauti ya Bwana Mungu kwa bidii kutunza na kufanya maagizo yake, basi tutaenenda na kishindo za nguvu za Roho Mtakatifu, kishindo cha neema ya Mungu, kishindo cha uwepo wa Mungu. Maana tunaona wale watu wenye walikuwa na ukoma walipotembea kwa nguvu za Mungu, maana walisema tumeamua tukikaa katika mji tutakufa, na hata tukiondoka tutakufa kwa sababu tumedharauliwa. Na wakasema kwamba katika kuondoka kwetu na Mungu atutangulie. Na wakasikia sauti ya Bwana Mungu aliyezungumza juu ya mtumishi Eliya kwamba hawa watu Mungu atawaongoza, hata wewe Mungu atakuongoza kwa kusikia sauti yake pekee na kufanya maagizo na kutunza njia zake Mwenyezi Mungu. Hapo Mungu atakubariki na hata kukuinua na kukutembelea katika maisha yako. Utaona ushindi wa Mungu katika maisha yako siku zote za maisha yako, na ulinzi wa Mungu utatembea na kukuongoza katika maisha yako. Utaona utendaji ulio mkubwa, utaona ushindi ulio mkubwa, utaona mambo yaliyo makubwa katika maisha yako. Na pia tunaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume inazungumzia kuhusu hitaji la kutangaza ujumbe. Unahitaji kutangaza ujumbe wa Kristo. Unahitaji kutangaza Mungu huyu. Mungu wetu anahitaji wale watu ambao watakaosimama na kusema Mungu ametenda, Mungu amefanya, Mungu ameniinua, Mungu amenibariki, Mungu amenitendea. Tangaza ujumbe wa Yesu Kristo. Usianze kutangaza mambo mabaya. Tangaza ujumbe wa Yesu Kristo. Ujumbe wa Yesu Kristo una nguvu katika maisha ya mwanadamu. Tuone katika kitabu cha Matendo ya Mitume 22 mstari wa 15. Maandiko yanasema namna gani? Mstari wa 15 maandiko yanasema, kwa maana utakuwa shahidi wake kwa watu wote wa mambo haya aliyoyaona na kuyasikia. Basi sasa unakawilia nini? Simama, upatizwe, ukaoshwe dhambi zako, ukaliitie jina lake. Maandiko yanasema namna gani katika kitabu cha Matendo ya Mitume? Ya kwamba kwa maana utakuwa shahidi. Tuko shahidi ni kwa sababu ya kulitangaza neno la Mungu. Tuko shahidi ni kwa sababu ya kuhubiri injili ya Bwana. Tumesikia Kutoka kwake Mwenyezi Mungu, nasi ni shahidi wa kutangaza. Kwa hivyo usikae chini, simama utangaze injili ya Kristo kwa sababu Mungu anakupenda. Tangaza ujumbe wake Mwenyezi Mungu. Ambia watu uzuri wa Yesu, ambia watu ni nini Mungu anatenda na huyu Yesu ni nani. Ambia watu Yesu ni nani na ufalme wa Mungu ni ufalme gani? Huu ufalme wa Mungu unafanya mambo gani? Tangaza huo ujumbe, na katika maisha yako hautabaki kuwa vile ulivyo, maana wewe umekuwa shahidi. Nazungumza kuhusu mtu aliye shahidi katika ufalme wa Mungu. Tumeshuhudia nasi tunatangaza, tumeshuhudia nasi tunasema, tumeshuhudia nasi ni mashahidi wa kufanya na kutenda jambo hili. Neno la kwanza, kumbuka, sikia sauti ya Mungu wako. Neno la pili, tangaza ujumbe wake Mwenyezi Mungu. Tuone neno la tatu, Mungu anasema namna gani? Kabla tujafikia mahali pale, tuangalie vipengele. Yaani kipengele cha kwanza kinasema tunapaswa kuambia ulimwengu kuhusu Yesu. Naye alisulubishwa msalabani, akachukua matatizo yetu, akachukua shida zetu, akawa mwanadamu, na katika kuwa mwanadamu akafanya vile Mungu alimtuma. Alifanya mapenzi ya Bwana, hakufanya mambo ya duniani. Alitangaza ufalme wa Mungu, alionyesha ukuu wa Mungu, alifanya yale Mungu alimtuma exactly. Hakukuwa na kombokombo, hakufanya vitu ambavyo ni tofauti. Alijua ufalme wa Mungu pekee ndio anautangaza. Vipofu wakaona, viwete wakatembea, visiwi wakasikia, wale ambao walikuwa bubu wakaongea, na Mungu akatia nguvu katika Yesu Kristo ili afanye yale maneno ambayo ameyatuma. Kwa hivyo Mungu amekutuma kufanya nini? Mungu amekutuma kutangaza Injili. Tangaza Injili ya Yesu Kristo, nawe utaona ushindi wa Mungu katika maisha yako, na Mungu atakutetea, Mungu atakutembelea, Mungu atakuinua, Mungu atakufariji, na Mungu ataonekana kwa yale matendo ambayo atakuwa anatenda kwa ajili ya maisha yako. Neno la tatu ni kwamba unahitaji msamaha. Na hili ndio jambo limeshinda watu wengi. Limeshinda watu wengi kabisa katika maisha ya Ukristo. Mtu tu kusamehe mwingine inakuwa ni vigumu. Hebu tuone maneno msamaha. Msamaha unatoka wapi? Wakati umejikwasa, wakati umekosewa, wakati umefanya mabaya, Yesu Kristo aliposulubishwa msalabani alisema neno hili. Napendezwa sana na Mungu wetu. Alisema, Baba, wasamehe kwa sababu hawajui wanalolitenda. Na nafurahishwa na Mungu wetu, alikuwa Mungu wa msamaha. Licha ya kufanyiwa maneno mabaya, licha ya kuteswa, licha ya kupitia uchungu, akabebeshwa msalaba, akawekwa taji ya miba, akapigwa mijeledi, akadungwa ubavu wake. Hiyo uchungu yote, alisema neno la mwisho kwamba Baba, wasamehe kwa sababu hawajui wanalolitenda. Wewe umesamehe wangapi? Waliokuudhi umewasamehe wangapi? Neno msamaha ni neno lina nguvu katika Mkristo, ni neno linafungua milango, ni neno linakuacha ukiwa huru, ni neno linafanya Roho Mtakatifu afanye kazi ndani mwako. Ni kwa sababu hauna kikwazo chochote, umeachilia msamaha, na huo msamaha unasimama kuinua maisha yako na kubariki maisha yako na kujenga maisha yako upya, maana Mungu wetu ni mwaminifu. Tunaona katika kitabu cha waraka wa Yohana, waraka wa Yohana mlango ni wa kwanza mstari wa 9. Mstari wa 9 inasema tukiziungama dhambi zetu, yani ni mwaminifu ni wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Kwa hivyo msamaha katika Mkristo ni jambo la busara, ni jambo ambalo litakufanya wewe utaishi miaka mingi. Ni kwa nini uishi miaka mingi? Utaishi miaka mingi ni kwa sababu haujabeba vikwazo katika moyo wako, haujabeba watu katika moyo wako, haujabeba Wakristo katika moyo wako, haujabeba mzazi, hujabeba rafiki, hujabeba watoto wako, haujabeba mume wako, haujabeba mke wako, ila umembeba Kristo katika moyo wako. Ndiposa unaona kwamba msamaha unapatikana. Msamaha unapatikana ni kwa sababu moyo wako umekuwa huru, moyo wako umekuwa na nguvu, moyo wako umekuwa na ile dhamira ya Ukristo. Tena utu wa binadamu hauko ndani mwako, utu wake Mwenyezi Mungu uko katika maisha yako. Ndio unaona kwamba mtu akiwa katika utu wake Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kusamehe. Maana Mungu anasema ya kwamba njooni kwangu mlio na mizigo mizito, mliolemewa na dhambi, nami Mungu nitawasamehe. Kwa hivyo Mungu ni wa msamaha, nasi tunaposamehe tunapata kwamba tuko katika hiyo kategori ya uwepo wa Mungu, tuko katika hiyo njia, hiyo msalaba wa Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu tumebeba msamaha. Kwa hivyo ukitaka kuishi maisha yaliyo mazuri, uwe mtu wa msamaha kila wakati, usamehe kila saa, usamehe kila wakati, na maisha yako yatakuwa huru. Yesu hakuenda na kikwazo. Alisema ya kwamba Baba, wamenitesa, maana hiki ni kikombe chako, maana hii ni maneno ambayo ulitaka yatendeke ili watu wapate kujua kwamba wewe Mungu upo. Yesu aliacha msamaha na akasema ya kwamba wasamehe Baba, ni kwa sababu hawajui wanalolitenda. Kwa hivyo Mkristo ambaye unataka kusimama, samehe na maisha yako yatafunguliwa. Samehe na utaona utukufu wa Mungu. Samehe na Mungu atakuinua. Samehe, uachilie msamaha kwa yeyote aliyekukosea. Achilia msamaha kwa yeyote ambaye amekuudhi, yeyote ambaye amekutenda mabaya, yeyote ambaye amesababisha upitie uchungu, yeyote ambaye amesababisha maisha yako yarudi zero. Wewe msamehe tu, na ukimsamehe, hapo ndipo mwanzo Mungu ataanzia mahali pale kukubariki tena na kukuinua tena. Maana tunaona kwamba Yesu akafanyika kuwa mtakatifu kwa sababu ya msamaha. Maana hakubeba dhambi zote, hakubeba hata wale ambao walimsulubisha, wale ambao walimpiga, wale ambao walimbebesha msalaba, wale ambao walimtukana, wale ambao hata yule mwizi alikuwa na yeye kwa msalaba. Akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, si ujiokoe kwanza, alafu sisi ukuje tuokoe. Ona, alimuudhi Yesu angali yako kwa mateso, lakini bado anaongea mabaya. Huenda uliongea maneno mabaya kuhusu mtumishi wa Mungu, ukaongea mabaya juu ya wachungaji, ukaongea vibaya juu ya kanisa, ukaongea vibaya ukitoka katika kanisa. Leo nataka uachilie msamaha. Samehe hata kama mchungaji alikuudhi, mchungaji, hata kama watu walikuudhi, hata kama ulifukuzwa kanisani, hata kama watu waliongea vibaya, achilia msamaha, ndiposa huduma wako uendelee, ndiposa maisha yako yafunguliwe, ndiposa ile talanta ambayo Mungu ameweka ndani mwako ipate kuprosper. Ni kwa sababu umeachilia msamaha. Huenda ulienda kanisani wakakufungia mlango, wakasema hapa hautaingia, uliwekwa transfer, enda kanisa fulani, na wakakufungia. Usiweke haya maneno ndani ya roho yako. Ukitaka kubarikiwa na ukitaka kuendelea na huduma, samehe hao watu kuanzia leo, na msamaha wako utasababisha uinuliwe katika maisha yako. Hitaji lingine ni kwamba tunahitaji maombi. Wacha tuangalie katika kitabu cha Wafilipi. Katika kitabu cha Wafilipi, Wafilipi 4 mstari wa 6 na 7. Wafilipi 4 mstari wa 6 na 7 inasema namna gani? Maandiko yanasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Number 1, unahitaji maombi. Maombi ni ufunguo katika maisha ya Mkristo. Unapotubu dhambi zako na kuitisha kila ambacho unachohitaji na kuamini ya kwamba Mungu atakupatia na kumngojea Mungu, haya maneno manne yatakuwezesha wewe kufikia hatima yako. Ni kwa sababu umeachilia msamaha, umeachilia moyo wako na umeachilia maombi. Maombi ni silaha kubwa katika Mkristo. Wakati unasimama katika kuomba, Mungu anasikia sala zako.
Mungu anasikia maombi yako. Mungu anasikia kilio chako. Mungu anasikia kuvunjika kwako mbele zake Mwenyezi Mungu. Na Mungu anasema kwamba usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kuomba na kusali pamoja na kushukuru, na haja zako zijulikane naye Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unaposimama hivyo na uambie Mungu, Mungu niko hapa na maisha yangu yamekuwa mabaya, mimi sijapata amani na sijapata kupata huo utulivu katika wokovu. Mungu, la kwanza nasamehe, la pili nanyenyekea mbele zako, la tatu ninaomba utulivu wako katika moyo wangu ili niweze kusimama vile unataka. Hayo ni maombi ambayo Mungu anataka. Mungu hataki maombi ya kulalamika, oh Mungu hujanibariki, Mungu hujafanya nini. Mungu anataka haja yako ijulikane naye Mwenyezi Mungu. Na amani, sikia, amani ipitayo akili zote. Hii amani itakuhifadhi, hii amani itakuinua, hii amani itafanya uende mbali. Maana Mungu anasema tu amani ipitayo akili zote, na itakuhifadhi na mioyo yenu na nia zenu katika Kristo. Kwa hivyo amani ya Mungu itatuhifadhi, amani ya Mungu itatuinua, amani ya Mungu itatujenga, amani ya Mungu itatukumbatia. Na amani ya Mungu inapokukumbatia katika maisha yako, hakuna magonjwa juu yako, hakuna tena sheria juu yako, hakuna tena matatizo juu yako, hakuna tena shida na tabu na matatizo. Hivi vyote Mungu ataondoa kwa sababu umepata amani na haja ya moyo wako imejulikana naye Mwenyezi Mungu. Na Mungu amekufungua, Mungu amekutetea, Mungu amekuinua, na maisha yako unapata ushindi. Tunapata tena neno lingine ya kwamba kama muumini unahitaji kuomba kwa Mungu na kuzungumuza naye. Jifunze kuzungumuza na Mungu one on one. Mungu, niko hapa na haya maneno ninapitia sio yangu, Mungu yaondoe. Mungu anaondoa. Tunaona kwamba katika kitabu cha maandiko yanasema kwamba mtumishi wa Mungu akalia akasema, Bwana niondolee hii mwiba. Na Mungu akamwambia, neema yangu ya kutosha. Kwa hivyo nimekuja kuzungumza na Mungu na mtu mahali hapa ya kwamba neema ya Mungu inakutosha katika maisha yako. Ni neema ya Mungu tu. Hiyo shida unapitia usianze kuambia Mungu niondolee. Neema ya Mungu tu inakutosha. Maana utakapoingia katika maombi na haja yako ijulikane na Mungu, uambie Mungu, Mungu, hapa nilipo niko na uchungu na hii uchungu inaniumiza, siwezi kuendelea, siwezi kuendelea katika hii hali. Mungu nisaidie, Mungu nisimamie. Mungu anasimama na anakuondolea, maana haja yako imejulikana na Mungu. Na Mungu atakaposikia haja yako atakutendea jambo ambalo utabaki ukishangaa, utabaki ukijiuliza, je, hili ni jambo ambalo Mungu wangu ametenda? Kwa hivyo tunapaswa kumuomba Mungu kila wakati na kuzungumza na yeye. Maombi ndiyo inakubeba na inakubadilishia maisha. Maombi inabeba Mkristo, maombi inabeba mtu wa Mungu, maombi inakubeba, na maombi ikikubeba basi njia zako zimefunguliwa. Jambo lingine tunaona kwamba maombi ndiyo njia ya kutafuta mwongozo wa na kupata baraka. Yaani maombi itakupatia njia, utapata msafara wa kuendelea. Hii ukitembea kwa maombi, mpendwa, hakuna siku utamkosea Mungu, hakuna siku utakosea wanadamu, hakuna siku utamkosea mchungaji, hakuna siku mchungaji utakosea washirika, hakuna siku nabii utasema mambo ya uongo. Ni kwa sababu umesimama katika maombi na maombi yako yamekupatia mwongozo. Kwa hivyo maombi ni kiongozi katika maisha yetu, na Mungu atasimama kutufariji, kutuinua zaidi, na hata kuona ushindi wa Mungu katika maisha yetu. Tutazidi kuona baraka, baraka zitazidi kusimama katika maisha yetu, ni kwa sababu tumefata mwongozo wake Mwenyezi Mungu na njia zetu zinafunguliwa. Kwa hivyo neema ya Mungu ikutawale wewe ambaye unanitazama, neema ya Mungu ikuongoze wewe ambaye unasimama katika maombi kila wakati, kila saa, kila dakika. Maana Bwana wetu Yesu Kristo anasema namna gani? Yeyote atakayesimama na yeyote atakayenyenyekea, yeyote atakayeomba, chochote utakachoomba kwake Mwenyezi Mungu, basi utapokea kwa sababu ya imani ulionayo, na njia zako zitafunguliwa sambamba. Unajua kile kitu ambacho umekiomba kwa Mungu, umesema Bwana, maisha yangu yamekuwa mazito. Mungu, ndoa yangu imeharibika. Mungu, watoto wangu wameharibika. Na mimi Mungu niko mahali hapa, ninawasiliana na wewe one on one. Mungu, angalia hawa watoto. Tunaona mfano Ayubu alikuwa akiombea watoto wake, alikuwa akitoa mpaka sadaka, anasema Bwana, hao watoto huenda walikukosea, hao watoto huenda walifanya mabaya. Na mwisho wa Ayubu, maandiko yanasema kwamba Mungu alimbariki na watoto waliokuwa wazuri. Nazungumza na mtu ya kwamba maombi ulioanza nayo huenda hukupata majibu yaliyo mazuri, maana ulikuwa katika hali ya fugufugu, ulikuwa katika hali ya kujishuku, ulikuwa katika hali ya shughuli nyingi. Lakini sasa mwisho wako, ebu omba maombi na uambie Mungu, sasa nimesimama, nimekuja mbele zako Bwana, nakuhitaji, na Mungu ninaomba ushughulike na maisha yangu. Shughulika. Mungu anashughulika na mambo yako. Katika hali ya maombi Mungu atakujibu. Na tunaona kwamba Mungu alijibu ombi la Ana. Na Ana alipolilia Mungu akasema, Mungu, hii hali nimechoka. Nimechoka, sitaitwa tena tasa. Sitaitwa tena Mungu ambaye, mtu ambaye hana mtoto. Choka na hiyo hali, na hiyo hali kukuelekeza katika maombi. Choka na hiyo hali ambayo unapitia. Simama. Unajua huwezi omba kama hujachoka na hali ambayo unapitia. Ni lazima uchoke. Utakapochoka, na neema ya maombi itashuka, na wakati utaomba Mungu atakuhudumia, Mungu atasikia, Mungu atakujibu. Maana unahitaji maombi ndiposa maisha yako yabadilike. Zungumza na Mungu one on one. Ambia Mungu, niko hapa, nimesimama na kuhitaji, na Mungu atakukumbuka katika maisha yako. Tusome katika kitabu cha Methali. Yaani Methali inatupatia mwongozo. Unahitaji mwongozo. Nimezungumza maneno mangapi? Matano. Neno hili la mwisho ni unahitaji mwongozo. Pasipo mwongozo, mpendwa, hauwezi kuongoza familia, hauwezi kuongoza kanisa, hauwezi kuongoza kampuni, hauwezi kuongoza hata hapa media mahali niko hii hapa EBN. Kuna mwongozo. Pasipokuwa na mwongozo hatuwezi kuendelea. Hata hivi ni vile nimesimama hivi, kuna yule ambaye amesimama na kamera anasema ya kwamba fanya hivi, enda hivi. Kwa hivyo tusipokuwa na mwongozo hatuwezi kuprosper, hatuwezi kufanya mambo vizuri. Tunahitaji mwongozo katika maisha yetu. Kuna maombi ya toba inahitaji mwongozo. Kuna maombi ya kushukuru unahitaji mwongozo. Kuna maombi ya kunyenyekea, kuna maombi ya kuitisha Mungu tu, Mungu nipe. Kuna maombi ya neema, kuna maombi ya kuambia Mungu simama pamoja na mimi, ili Mungu akuweze kukuendelesha. Kwa hivyo wacha tuone mwongozo katika kitabu cha Methali 3 mstari wa 5 na 6 inasema namna gani? Mstari wa 5 na 6 maandiko inasema, mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usijitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Kwa hivyo tunaona kwamba mtegemee Mungu awe kiongozi na Mungu atakubariki. Kuanzia leo mtegemee Mungu katika maisha yako na utaona ushindi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Achilia neema yako ya mwongozo. Bariki mtazamaji na msikilizaji, mwinue na kumbariki, ni kwa sababu wewe ni Baba. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Ukitaka kunipata, nipate media zote Bishop Diana, Facebook, TikTok, WhatsApp, YouTube. Na ninaomba tu ingia pale YouTube, tafuta Bishop Diana, utapata mahubiri zote, nyimbo zangu zote. Kwa hivyo mahali pale na kusihi tu ambao unanitazama, like, subscribe, comment na pia share, na Mungu atakubariki. Amen.